Ebana, mambo vipi washikaji zangu? As you know, as usual, ni time nyingine tena tunakutana ndani ya The Minute TV. Miss The Camera here, nipo kwa ajili ya kupa zile ma trending stories na info zote ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo. Shout out the nguvu kwa kuemba tayari umekwisha kusubscribe The Minute TV, motisha kinoma noma, lakini kama hujafanya hivyo, time yako ni sasa hivi. Fanya kama una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ambayo utaiona chini ya video hii ili uwe wa kwanza kusanuka na trending zote ambazo tunakuwa tunakusogezea maeneo haya. Yes, maana kama ulikuwa hujui namba nikusanue. Zimebakia takriban siku 167, lakini wiki zikiwa ni 24, na miezi mitano kukamilisha ama kuagana na mwaka huu hapo 2019. So sanuka sasa hivi kama ulikuwa hujakamilisha malengo yako ama ulikuwa unatembea mwendo wa kinyonga, fanya kama unakimbia hivi, yani ongeza speed iwe ya farasi ili kusudi mwaka unapokamilika basi na wewe umefanya kitu, uone kitu fulani hivi cha kujivunia au vipi bana eh? Yes. Na leo bana nimekuandalia countdown za mahusiano ama ndoa ambazo mpaka kufikia leo hii, mpaka kufikia mwezi huu wa 7 hakuna story tena ama hakuna ndoa tena, imebaki story. Yani mahusiano hayo yamekwisha kuvunjika, ni chali. Yes, bila kupoteza time naomba nianze na countdown ya list ya leo ambayo nimekuandalia. Moja kwa moja naingia kule kwenye industry ya film na mwangalia Shamsa Ford ama Cha Usiku, unaweza kumuita hivyo. Shamsa Ford ama Cha Usiku alifunga ndoa na Rashid Issa ama Chidi Mapenzi maarufu anafahamika hivyo. Lakini mpaka tunapoongea time hii hakuna ndoa tena, chali, imebaki story. Lakini mara kadhaa Shamsa Ford amekaliliwa akisema kwamba Chidi alikuwa ni mtu ambaye ana wivu sana, yani wivu ambao umepitiliza. Hivi Chidi ni kabila gani? Ni Mnyamwezi. Hebu nipeni sifa za Wanyamwezi hapo chini. Wivu pia ni moja ya kitu ambacho Wanyamwezi wanacho. Sina uhakika sana, so nitasoma comment yako ili uniambie sifa za Wanyamwezi pia. Kwa hivyo Shamsa akasema kwamba vipigo vilizidi na huenda ikawa ndio sababu iliyomfanya achape lapa. Mimi na wewe hatufahamu, lakini huenda ikawa ni moja ya sababu, kwa sababu mwenyewe alikaliliwa akisema kwamba Chidi ni mtu ambaye alikuwa na wivu sana wa kimapenzi na alikuwa anachezea kichapo mara kadhaa kutokana na wivu huo. So huyo ni Shamsa Ford, lakini sasa tuangalie ndoa nyingine ambayo ni ya mwana hip hop kutoka kule kwenye Bongo Flava akiwakilisha hip hop. Huyu pia ni mwanaharakati. Yes, Roma Mzimbabwe, Roma Mkatoliki na mke wake Nancy. Oh, imebaki story pia, lakini ndoa yao ilizaa matunda kwa sababu walifanikiwa kupata watoto wawili, wa kiume na wa kike. Lakini mpaka anapoongea na wewe time hii ni kwamba Roma ndo amebaki mlezi wa watoto. Kama utakuwa unapita pita kwenye mtandao wa Instagram kwenye page yake ya Roma Mkatoliki, utashuhudia kwamba most of the pictures ambazo anazipost right now ni yeye yuko na watoto wake wawili. So mpaka sasa hivi tayari Nancy kamwachia familia, imemshinda, so yeye ndo mlezi wa familia till right now. Well, tumwangalie msanii huyu hapa kutoka Jumba la Vipaji Tanzania, THT, Lina Sanga. Yes, Lina Sanga kama ulikuwa fahamu, huyu ni mtoto wa mchungaji kabisa. Yes, mchungaji namaanisha. Lakini Lina Sanga alifunga ndoa na Shaaban Mchomvu. Naanza hapo kwenye Shaaban, utakuwa unaelewa. Lina alifunga ndoa ya Kiislamu na Shaaban. Jamani, mapenzi ya run dunia, alimbaga hata Alikiba. So pamoja na yote hayo, lakini chali chali chali, hakuna mapenzi tena, hakuna ndoa tena. Na nikujuze tu kwamba tayari Lina amekwisha rudiana na ex boyfriend wake ambaye kwa pamoja walikuwa kule kwenye jumba la vipaji THT, ambaye anafahamika kama Amini Mwinyi Mkuu ama Amini. Na mapenzi yao tunaona sasa hivi yanataradadi sana, wanajinafasi na kula bata ndefu ndefu sana. So ndo hivyo. Lakini pia ndoa ya Lina na Shaban ilileta matunda mazuri kwa sababu walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Trace. So ni hivyo, hatufahamu sana kuhusiana na Shaban, lakini Lina ndo hivyo tayari kasha move na yuko kwenye mahusiano mapya. Hiyo ilikuwa ni Lina Sanga, lakini sasa hivi tuangalie mahusiano mengine. Hii ni ndoa pia, ni ndoa ya mzee wa commercial anaitwa Ambwene Yesaya. Kwenye ID ndio anasomeka hivyo, lakini AY ndio jina ambalo anatafutia ugali hapa mjini. AY kama ulikuwa ufahamu, yeye alivuka boda kabisa, hakutaka kuoa hapa nyumbani, alienda kuwekeza moyo wake Rwanda. Kwa hiyo alikuwa ya pipa akaenda kuoa Rwanda na akatuletea shemeji wetu wa taifa hapa Remi. And pia Mungu alitia baraka yake hapo, wakafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Evil.
Yes, na kama ulikuwa huna taarifa ama ulikuwa hujajua bado, baada ya Avril kuzaliwa ilikuwa ni kama kitu cha pekee sana kwa AY, ama ni kama alikuwa anasubiri sana ujio wa huyo mtoto, kwa sababu baada ya tu kama mwezi mmoja AY alitangaza ujio wa kampuni mpya ambayo aliipa jina la Evil, kampuni hiyo ikiwa inajihusisha na mambo ya usafirishaji. Haiko confirmed mpaka sasa hivi kama imeshaanza kazi au vipi, kwa sababu AY hajatuambia, lakini ufahamu tu kwamba tayari kuna ujio wa kampuni ya usafirishaji ambayo ina jina la Evil, jina ambalo ni la mtoto wa msanii huyu hapo AY na Remy kutoka nchini Rwanda. Lakini imebaki story na inasemekana kwamba Remy sasa hivi ameshasepa, hayupo tena hapa nchini Tanzania, na kamwacha mtoto. Bana, noma kweli. Da, hivi nini kinaendelea hapa? Bana, ngoja niendelee na list yangu. So hizo ni baadhi ya ndoa ambazo mpaka sasa hivi zimevunjika, na story ni nyingi sana, yani maneno ni mengi sana. Chanzo kinaweza kuwa hivi, kafanya hivi, mara sijui vile, lakini wenyewe ndio wanajua nini ambacho kiko siri ya kuvunjika kwa ndoa hizi. So right now tuangalie zile couple ambazo zilikuwa zina ball sana kule Instagram na zilikuwa ziko public kabisa, tunajua kabisa hawa wako kwenye mahusiano, walikuwa wana inspire watu wengi pia. Jicho pia linaenda kule kwenye Bongo Movie, tunamuona AuntEzekiel ambaye alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mozeiyobo, dancer kutoka WCB Usafini kule, mahusiano ambayo yalidumu kwa muda mrefu sana, na yes, Mungu si athumani, naye Mungu akatia neema zake pale, akabahatika kwa mara ya kwanza kabisa na alishakiri kwamba ameshavichomoa chomoa vingi sana, vingi sana ishatupa chooni, lakini sasa hivi Mungu akatia neema zake na akasimamia. AuntEzekiel akatuletea product mpya, akatuletea mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Cookie. Kwa hivyo mahusiano hayo yamevunjika, lakini Mozeiyobo pamoja na AuntEzekiel wana kitu ambacho kinawaunganisha. Sasa hivi wanaitana ile majina ya mzazi mwenzangu, mzazi mwenzangu na vitu kama hizo. Lakini kama ulikuwa ufahamu pia nikujuze, tayari AuntEzekiel yuko kwenye mahusiano mapya na yako public kabisa. Kama utakuwa ni mpenzi wa mitandao ya kijamii pia unaweza ukapita kwenye ukurasa wa AuntEzekiel utaona yuko na baby mpya kabisa cheupe dawa pale nini, ni kibenteni fulani hivi amazing sana, King Boy. So design kama ameamua kupumzisha moyo wake pale. Lakini Mose kama alivutavuta time hivi, kama alikuwa anasoma mchezo, na stories za hivi karibuni zinadai kwamba na yeye ameshauteremsha moyo, ameushusha moyo wake kule 254. Anafuata zile nyendo za bosi wake Diamondplatnumz. Kwa hiyo hii habari nitakuletea yenyewe kama yenyewe, nikisha confirm kwamba okay, kumbe tayari Mose na yeye kashapata pumziko la moyo kule nchini Kenya. So nitakuja na story hiyo, so endelea kutune in The Main TV kwa ajili ya ma story mob. Lakini nimalizie na mahusiano ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee. Bana, couple ilikuwa ina inspire watu wengi sana. Watu wengi sana walikuwa inspired na hii couple kwa sababu ni couple ambayo imedumu kwa muda mrefu sana, alafu kulikuwa hakuna drama drama, yani ilikuwa ni yale mahusiano ambayo yako kimya. Though wakati wanaanza stories zilikuwa nyingi like hawa watu hawawezi kuwa pamoja, you know and all that. Jackie atarudi. Jackie kama alikuwa mfahamu, Jackie alikuwa ni mpenzi wa Juma Jux ambaye kwa bahati mbaya sana alikamatwa kwa kesi ya madawa ya kulevya kule nchini China na akawa amefungwa. Umeona? Kwa hiyo watu wakasema kwamba akirudi tu, akiachiwa huru, haya mapenzi yataisha, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba tulikuwa tunaona Jux alikuwa anamkubali sana Jackie. Lakini iliishia hivyo, tukamwacha Jackie kule gerezani na mapenzi ya Vanessa na Jux yakaendelea kutaradadi kabla ya jini mkatakamba kuingia, ambapo recently Vanessa mwenyewe, Vanessa Mdee, V Money on the track, V Money alithibitisha, aliconfirm kwamba yeye na Juma Jux sasa hivi they're just friends, yani wenyewe ni marafiki. Kama wewe kwako haiwezekani kuwa na urafiki na ex wako, huo ni uswahili wako. Kwa Juma Jux na Vanessa imewezekana, ni marafiki, na nikwambie kwamba Vanessa amekiri kwamba yeye na Juma wanashare vitu vingi sana. Umenielewa eh? Wanashare business kadhaa na wataendelea kufanya hivyo, na Juma Jux ni mshikaji wake nambari moja. Inawezekana, ni kuamua tu, kwani kitu gani? So okay, leo ndio hicho ambacho nimekuandalia, ni countdown ya list ama countdown ya mahusiano ama ndoa za mastaa ambazo mpaka sasa hivi zimevunjika na imebaki story. Sasa hebu niambie, wewe unafikiri ni kwa nini mahusiano ya mastaa wengi hayadumu?
Unafikiri mahusiano ama ndoa za mastaa wengi kwa nini zinakaa kwa muda mchache tu na zinavunjika? Unahisi chanzo ni nini? Ni kwamba wanakuwa wanalewa sifa ama wanaleta ustaa kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano namna gani? Mfanye kama una drop comment yako hapo chini alafu tu discuss kidogo tuone tatizo liko wapi, kwa sababu imezidi. Maana mpaka watu wanaamua kuvuka boda. Mtu kama yeye alivuka boda kabisa, tukajua kwamba ameona wabongo ni Waswahili sana, ndio maana akaamua kupeleka moyo wake Rwanda, labda tukajua hata ndoa itadumu, lakini hata mwaka hujaisha, si ndio mwaka umeisha sasa hivi, si ni miaka miwili, hamna story tena, inakuwaje hapa? Hebu tu discuss hii kitu, ni serious sana. Lakini vile vile usisahau kupita kwenye chimbo zetu zile, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni theminute.tv. Na kukumbusha vile wananitaga Miss.com, ukiniita hivyo napenda zaidi, na tuendelee kugumiana hapa hapa ndani ya The Minute TV kwa ajili ya mastori mob ambayo tunakuwa tunatisha nayo. Bye bye.